Wa huba.
Mtihani wa huba sio siri nauma, ila ukiwa na subra utapata matunda.
Mtihani wa huba sio siri nauma, ila ukiwa na subra utapata matunda. Mtihani wa huba, mitihani wa huba.
Mke anaendelea.
Mganga, mimi sijui kikweli, sijui kama nina mkosi gani, sijui na tatizo gani kwa kweli.
Maana
Mke wangu alikuwa anaona kaanza kupata afadhali,
ndio siku mbili tatu anatoka. Kuna shida nyingine, roho yako imerudi.
tatizo lingine linatokea, yule aliyekuwa mume wake
Mzee Aida
ndio kafariki.
kafariki.
Kafariki, anasikia mgongo kwa ajali. Mbaya zaidi, natazama hapo kwenye magrupu ya WhatsApp au mitandaoni hapa, yaani watu wameanza kuvamia habari na kusema kama mimi nimemuua. Wakati mimi na matatizo yangu yote na misukosuko yangu yote, mimi niko hapa hospitalini nahangaika na mke wangu hapa, eti mimi nimemuua yule aliyekuwa mume wangu, eti kwa sababu ya mtu, eti kwa sababu mimi nimedhulumu mali zote.
Hiyo ni balaa, ni balaa, ni balaa, ni balaa. Chenye naweza kushauri, mke wako yuko dhaifu sana sana sana, unaweza ukamuua au uue mtoto wake kwa neno moja. Naomba usimpelekee hayo mambo mazito sasa hivi. Subiri hata aanze kurejesha nguvu mwili, aanze kunani, afu nani, unaweza ukamwambia, lakini sio kwa sasa please.
Nasikia uchungu mkubwa sana, yaani natamani hata nikimbie nchi. Kichukua hata siku ngapi mimi siko katika hii nchi, lakini sasa nahofia kuwa mbali na mke wangu tena nyingine tatizo.
Yaani hakuna matatizo kweli, lakini mwanaume hamna hata siku moja mwanaume anakimbia matatizo yake. Pambana, hamna kitu kizuri kinakujaga bila matatizo. Huenda huyu mtoto atakuwa ni baraka, atakuwa kitu kikubwa duniani. Ndio maana kusema ingie duniani unapitia mtihani moja. Yaani tia positive mindset, ujipe nguvu. Naenda kutizama mgonjwa kwanza.
Nashukuru. Walimwengu ni mtihani.
Sasa unaendeleaje? Okay. Sasa mme wangu, yaani hakuna marefu yenye yasiokuwa na mwisho. Pamoja na yale matatizo yote tulipitia, misukosuko ya mwenye amekufa kafufuka, sijui binadamu wakazungumzia vibaya kaka yangu, sijui vilipanda vikashuka. Mme wa boss lady amegongwa na gari akafa. Alikuwa na stress. Basi alikuwa anatembea barabara bila kuona kama alivuka, basi akagongwa na gari. Ndio hivyo. Pamoja na hayo ni mambo yenye yanahuzunisha, mambo yanahuzunisha kweli. Lakini labda Mwenyezi Mungu ameamua kumaliza hii kesi hivyo kifupi. Mimi naona Mwenyezi Mungu ndio ameamua kumaliza hii kesi, maana ilikuwa ni kitu, yani ilikuwa ni fumbo lenye hakuna binadamu wote angelifumbua kabisa. Eh?
Nakwambia ni hatari sana. Yaani kaka yangu alikuwa ameshachanganyikiwa, boss lady alikuwa ameshachanganyikiwa, yeye amekaa siku za kutosha kwa mganga. Iko mkoma. Nakwambia. Eh? Tafikiri ma connection zao katika. Unasema hapo nakusikia. Sasa utakuja lini? Ah, achana hivyo bwana. Mimi kakaangu atakuwa anaendelea tu na maisha. Watakuwa na sawa, waendelee na maisha yao. Basi watajali maneno ya walimwengu. Najua sana tu wanasema eti kakaangu ndo amemroga, eti akafe ili, lakini kakaangu hawezi kufanya hivyo. Sina mjua tena. Kakaangu ni mtu wa dua, hawezi kufanya mambo ya ajabu. Labda Mwenyezi Mungu tu ndo ameamua akate kesi hivyo, amchukue mja wake basi. Yeah. Ndio hivyo sasa, utakuja lini? Lakini Mungu wako anaendelea vizuri. Oh, mashallah. Eh? Okay. Sawa.
Siwezi kubaki na yafuatilia tu kama mtu kasema, mtu kasema, mtu kasema, a a. Na naweza nikachoka kichwa na mambo mengi ni kwa sasa na majukumu makubwa sana ambayo natakana kuyafuatilia. Kwa hiyo masuala mayo ya uzushi wewe acha waendelee waacha nayo kabisa. Vingine wakutumia wewe vuta. Akutumia maudhui ya kipuuzi kisikia tu wewe sijui kaka yako nani wewe vuta. Ndio asili ya ulimwengu wa sasa. Wanapenda vibaya zaidi ya vizuri. Sasa ndio hivyo, mambo mazuri hawana habari nayo. Mambo yenye maana yenye faida hawana habari nayo. Lakini masuala mazima ya kuzushiana, ya kuchafuana, ya kudhalilishana, basi utaona wanasimama, utaona wako kabisa wanachemka kama vile biashara vile wamezipata ambazo watazipatia faida. Kwa hiyo ndio maana elewa jamii ambayo tunaishi, elewa watu wa sasa jinsi walivyo, elewa ulimwengu wa sasa jinsi walivyo, wasikubabaishi. Sawa? Najua wengi sana kwa sasa huwa wanapenda umuone mtu akiwa analia. Lakini mtu akimwona mtu tayari kisha kuwa na maendeleo, basi ndio huwa wanasimama. Hao sasa ni wenye kutema sasa maneno machafu. Wanaotuangia ni wengi, wanaotufanyia uchawi ni zaidi ya sasa, sijui nini naweza kukwambia. Kwa hiyo ndio jamii ya leo. Sasa mimi kama mimi lazima nipambane nao. Nihakikishe kwamba haki yangu inabaki pale pale, nihakikishe kwamba amani yangu na usalama havipungui. Wala hata usijisumbue hata kunitumia, nimeshakwambia ukiona usinitumie, vuta. Na huyo dada, wewe kama umeshindwa kumrudisha kwao, mimi nakuja kudili naye. Ndio nimeshakwambia mimi nakuja kudili naye. Sawa, nashukuru, lakini tafadhali achana na masuala ya kulia, achana na masuala ya kuhuzunika. Hayo ndio adui anayoyataka. Ukose raha, ukose amani, uishi katika maisha ya giza. Kwa nini? Unakosa nini? Una mume. Mtoto wako yuko Uganda kule anasoma. Maisha mazuri, maisha sehemu nzuri. Nini tena unafanya ibada kwa wakati wake? Nini tena unataka Mungu akufanyie? Haya walimwengu achana nayo bwana. Achana nayo kabisa. Haya. Haya nimesikia, hamna wasiwasi.
Kila siku tumeshashauriana mimi na wewe kwamba tusiwe watu wenye kusikia maneno ya watu. Binadamu wanaongea tu sana, wala wewe huwezi kuwazuia kuongea. Ikiwa tu mimi mwenyewe binafsi najua kama sio wewe uliomuua aliyokuwa mume wangu. Sasa kipi kinakupa tabu? Kwa hiyo wewe tulia tena tulizana. Mwenyezi Mungu ndio kapanga kila jambo ambalo limepitikana katika familia yetu. Na Mungu amejua ni kipi ambacho anaona ni bora. Unaona? Sasa kwa hiyo wewe tulia, acha waseme, mwisho atanyamaza. Ili mradi tu wewe simamia watoto vizuri, ongoza familia yetu vizuri, ili tu uturudishie furaha ambayo tumeipoteza. Hilo ndio la muhimu.
Tena najua tena
Nini?
Umeota nini?
nimeota mtoto anikimbiza, anataka kunichanja mpaka nikaanguka chini kidogo nikufa.
Astaghfirullah. Unakumbuka kusoma kweli kabla ya kulala?
Nikisahau naotaga
Ukisahau, na ndiyo maana hiyo ndio silaha pekee ambayo itakuepusha na ndoto mbaya. Lazima usome hivyo afu uanze kulalia mkono wa kulia.
Alaina wewe vipi? Wewe ni safi?
Na mimi kuna sana utaga yote.
Na wewe unaota vitu vya ajabu.
Sana.
Unakumbuka kusoma Qur'an kabla ya kulala?
Anasahau.
Unasahau eh? Msi mnasahau hata siku moja. Maana Qur'ani pekee na dua ndiyo silaha ya kutukinga sisi Waislamu. Si sawa?
Hapa inabidi mke wangu tufanye siku tatu tufanye ibada. Inaonekana tu katika vita. Vita ya maneno, Vita ya kichawi, hapo mimi hata sisemi ya kwangu.
Tena kweli. Vita ya hasadi
Vita ya hasadi yote vimechanganyikana. Tunafanya siku tatu kuanzia kesho, siku ya kwanza, Jumatatu tunasoma sisi siku tatu, tunaamka usiku tunafanya ibada, tunamlilia Mwenyezi Mungu.
tunafunga inshallah kabisa, kweli kabisa. Maana hiyo tu ndio njia pekee ambayo itatuponya katika matatizo.
Kwa hiyo na wewe utafunga?
Ndiyo, ni lazima.
Wewe anapenda saumu sana, anaipenda.
Na mimi ndafunga.
Ah, Alena, na wewe
Ndiyo, ndafunga, lazima.
Utaweza kufunga?
utaweza?
Mashaallah, mashaallah, mashaallah.
Mashallah, mashallah.
Itabidi nitamwambia na kaka yenu kama kesho tunaanza saumu na kesho tunaanza ibada za usiku, ili Mwenyezi Mungu aweze kutupatia ulinzi na tufungulie mambo yetu, kwa sababu naona
Khair. Lazima tuamke usiku na vitu vibaya vyote vitatuepuka, maana Mwenyezi Mungu ndiye yote ndani ya yote.
inshallah.
Mtihani wa huba,
Mtihani wa huba sio siri nauma, ila ukiwa na subra utapata matunda.
mtihani wa huba, sio siri